Nilipokuwa ninamwomba Mungu, Mungu ameweka jambo hili juu ya kitu cha majira mapya. Kwa hiyo mimi nitazungumzia siri ya majira mapya, siri ya majira mapya. Kwa nini siri ya majira mapya? Kwa sababu kumbuka tayari tumekwisha ingia majira mapya kama Tanzania. Ni majira mapya kwa sababu tuna miaka mingine tena mitano kutoka sasa ambayo ni majira mapya kabisa kwa sababu ya mazingira ya uchaguzi ambao umepita. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ninajua kwamba pengine kwa namna moja kama nilivyosema inawezekana mtu wako, swaiba wako wa karibu labda ameshinda au ameshindwa, ametangazwa au hajatangazwa, labda ameonekana au hajaonekana, labda kwa namna moja amejitoa au hakujitoa, au ameumia hawajaumia, vyovyote itakavyokuwa, lakini ninachotaka nikutie moyo kwamba vyovyote ilivyo tuko kwenye majira mapya katika jina la Yesu. Nasema tuko kwenye majira mapya katika jina la Yesu. Sijui kama kuna watu wananielewa ninachozungumza hapa. Mgeukie mwenzako mwambie tuko kwenye majira mapya. Amen. Na kama hautajua namna ya kukaa kwenye majira mapya, haya majira mapya huenda yakakuumiza. Kama hautajua namna ya kukaa kwenye majira mapya, huenda majira mapya yataisha wewe bila kufanya chochote. Na ndio maana somo hili la siri ya kukaa majira mapya, sio kuingia, kukaa majira mapya, maana tayari uko kwenye majira mapya. Kama huwezi kujua namna ya kukaa, ni ngumu sana wewe kuweza kufanya jambo lolote. Na nataka nisome habari ya mtumishi wa Mungu Musa kwa kitabu cha Kutoka mlango ule wa 3 kuanzia mstari wa kwanza. Biblia inasema Kutoka mlango wa 3 mstari wa kwanza, Biblia inasema basi huyo Musa alikuwa akichunga kundi la Yethro mkwewe, kuhani wa Midiani. Biblia inasema akaliongoza kundi nyuma ya jangwa na akafika katika mlima wa Mungu hata Horebu. Huu mlima ulikuwa unaitwa mlima wa Mungu. Na usicheze na nguvu ya madhabahu, kwa sababu huu mlima ulikuwa unaitwa mlima wa Mungu. Na yeye sidhani kama hata alikuwa anajua huu ni mlima wa Mungu. Kwa sababu kumbuka hapa huko ilikuwa ni jangwani. Lakini Mungu, Biblia haiwezi andika kama huu mlima ulikuwa ni mlima wa kawaida. Haiwezi andika kwamba ni mlima wa Mungu kama ilikuwa ni mlima wa kawaida. Na mimi nataka nikwambie Mungu akupe nafasi ya kukaa mahali sahihi. Akupe nafasi ya kukaa mahali sahihi. Sababu wakati mwingine Mungu hajidhihirishi kwa sababu hauko mahali sahihi. Haujakaa ule mkao sahihi. Sababu Mungu anaweza kuwa anataka kujidhihirisha kwenye maisha yako, lakini akiangalia mkao uliokaa anaona kabisa kwamba hawezi kukutembelea. Lakini asubuhi ya leo kuna mahali panaitwa mlima wa Mungu. Haleluya. Na mimi nataka nikuombee ukae hapo, acha Mungu ajidhihirishe kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Biblia inasema malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto. Biblia inasema uliotoka katika kijiti, akatazama, kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho ni kijiti ambacho hakiteketei. Angalia mstari wa 3, Musa akasema, nitageuka sasa niaone maono haya, kwa sababu kijiti hiki hakiteketei. Nitageuka niaone maono haya makubwa, kwa sababu kijiti hiki hakiteketei. Angalia mstari wa 7, Bwana akasema, hakika nimeona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana ninayajua maumivu yao. Maana ninayajua maumivu yao. Nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono Midiani, niwapandishe kutoka katika nchi hii hata nchi njema, kisha pana nchi ijayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani na Mhiti na anasema na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi. Angalia mstari wa 9, basi tazama kilio cha wana wa Israeli kimenifikilia, tena nimeyaona. Anarudia tena kusema hayo mateso ambayo Wamisri wanawatesa.
Angalia mstari wa 11, Musa akamwambia Mungu, mimi ni nani hata niende kwa Farao niwatoe wana wa Israeli Misri? Mungu anamjibu akamwambia, bila shaka mimi nitakuwa pamoja nawe. Bila shaka nitakuwa pamoja nawe. Na dalili ya kwamba nimekutuma ndio hii, utakapokuwa umekwisha kuwatoa hao watu. Anampa sababu ya kwa nini anawatoa kwenye hayo mateso. Anasema mtamwabudu Mungu katika mlima huu. Mtamwabudu Mungu. Naona anawaelekeza kwamba kuna madhabahu, mtaenda kumwabudu Mungu katika mlima huu. Ndio kitu ninachotaka kukifanya, nawatoa kwenye mateso ili mkamwabudu. Sio nawatoa kwenye mateso halafu nyie muende kwenye mambo yenu. Ninapokutoa kwenye mateso, Mungu anasema ninataka ukaniabudu mimi. Haleluya. Halafu anajitambulisha mstari wa 14, Mungu anamwambia Musa, mimi niko ambaye nipo. Akasema ndivyo utakavyowaambia wana wa Israeli, mimi niko amenituma kwenu. Niko ambaye niko, au ninaamua kuwa, nina uwezo wa kuamua kuwa vile ninavyotaka niwe. Ndio maana ya I can be all what I want to be. Actually hili jina hapa ndio linalozungumzia habari ya Jehova, ya kwamba ninaweza kuwa vile ninavyotaka niwe. Mungu anaweza amua kuwa vyovyote vile anavyotakiwa kuwa. Sema haleluya. Angalia sasa mstari wa 17, nami nimesema nitawapandisha kutoka katika mateso ya Misri na kuwaingiza katika nchi ya Mkanaani na Mhiti. Mstari wa 19, nami nayajua kuwa huyo mfalme wa Misri hatawapa ruhusa. Ya mimi nimepanga kuwatoa, lakini hatawapa ruhusa mwende zenu hata kwa mkono wa nguvu. Lakini anasema nami nitaunyosha mkono wangu na kuipiga Misri kwa ajabu zangu zote nitakazofanya kati yake, kisha baadaye atawapa ruhusa. Ninajua mwanzoni hatawapa ruhusa, lakini kwa nini? Tunaona maandiko mengine anasema yeye alifanya moyo wa Farao kuwa mgumu, lakini anasema baadaye nitawapa ruhusa. Sura 21, nami nitawapa watu hao kufadhiliwa mbele ya watu wa Misri. Haleluya. Bwana asifiwe. Unaposoma habari kama hiyo, ni habari ndefu kidogo, lakini ni habari ambayo ningependa niweze kukusaidia uweze kujua siri 7 ambazo zitakusaidia namna ya kukaa kwenye majira mapya. Sema haleluya. Kwa sababu tunapozungumza habari ya maisha, maisha ni yana mchanganyiko wa uzoefu mbalimbali, tunaita experiences. Ni uzoefu mbalimbali. Sisi sote hatuwezi pitia hali hiyo hiyo kwa wakati mmoja. Kuna wengine wanapitia kwenye hali ya kufurahi, wengine wanapitia hali labda ya huzuni, wengine wanapitia kwenye changamoto ya milima, wengine wako kwenye mabonde, wengine ndio wanapanda, wengine wanashuka, wengine inategemea uko mahali gani. Kuna hali zingine unasikia kufurahia, lakini kuna hali zingine unasikia hali za huzuni. Ni kawaida ya changamoto ambazo tunakutana nazo kama wanadamu. Lakini kitu kimoja unachopaswa ujue ni kwamba bado Mungu hajamaliza na wewe katika jina la Yesu. Katika hali yoyote unayoipitia, bado Mungu hajamaliza na wewe katika jina la Yesu. Kwa sababu unapokutana na changamoto, huo sio mwisho wa maisha yako. Wala sio kwamba Mungu amemaliza na wewe. Lazima ujue kwamba kuna kitu Mungu ambacho anaweza kukifanya katika maisha yako. Mpigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Kwa kitabu cha Mithali 24 ule mstari wa 16, Mithali 24:16 anasema, kwa maana mwenye haki huanguka mara saba akaondoka tena. Haleluya. Pengine kama ulikuwa hujui, mwenye haki anaweza anguka mara saba, lakini kitu ambacho unapaswa kufahamu, huwezi Mungu hakuumba kwamba ukianguka ubaki pale pale. Anajua inawezekana ulipata hasara, inawezekana ulikutana na jambo likakutoa machozi, inawezekana pengine ulianza biashara fulani haikuenda vizuri, pengine kuna kitu ulianza kukitengeneza hakikufanikiwa vile ulivyokuwa umepanga. Lakini hata kama leo umeanguka, Biblia inaniambia mwenye haki ataanguka mara saba Lakini mara hizo 7 ana uwezo wa kuamka tena katika jina la Yesu. Oh, wale washindi wangenisaidia kumpigia Bwana Yesu makofi na vigelegele. Mimi nina habari njema kukwambia wewe ulioko hapa, wewe ni mshindi. Kama kuna kitu kilikuangusha, kuna kitu kilikuvuta chini, kuna kitu ambacho kilikufanya usiendelee vizuri, nina habari njema kukwambia bado Mungu hajamaliza na wewe. Unaweza inuka tena na ukaanza upya. Unaweza fungua ukurasa mpya kwenye maisha yako. Unaweza kutengeneza mambo yakatokea. Sijui kama kuna watu bado wanalo tumaini. Kuna watu wakiniangalia hata pengine wamekutana na mambo magumu kiasi kwamba wananiangalia kwa macho mawili, hawanioni vizuri. Imekuja kutoka kwa Bwana, amenituma kukwambia wenye haki hata akianguka mara 7 anaweza inuka tena katika jina la Yesu. Anaweza inuka tena katika jina la Yesu. Kushindwa sio kushindwa. Kushindwa ni kushindwa kuamka. Kuanguka sio kuanguka. Kuanguka ni kushindwa kuamka. Ukishaamka hauitwi tena umeanguka. Ukishaamka huitwi tena uko kwenye matope. Inakwambia mimi na wewe tunaweza amua kufanya mawili, kukaa kwenye matope au kuinuka tena kutoka kwenye matope na kwenda kunawa na kuanza upya. Wale washindi wangenisaidia kumpigia Bwana Yesu makofi. Haleluya. Haleluya. Una mwenye haki anaanguka mara 7 lakini anainuka tena. Mpe mwenzako 5, mwambie hata kama ulikuwa umeamka, umeanguka, inuka tena mara 7. Inuka tena mara 7. Alafu mwambie mara moja tu umeendelea kukaa kwenye matope, wakati mwenye haki imeandikwa kwamba utainuka mara 7. Inawezekana umeanguka lakini unainuka tena. Unaanguka pengine unainuka tena. Hata kama biashara haikwenda, usikae tena ukasema sitakaa nifanye biashara. Hilo sio fungu lako. Mpe 5 mwenzako, mwambie hilo sio fungu lako. Mpe 5 tena, mwambie hilo sio fungu lako. Mpe 5, mwambie hilo sio fungu lako. Geuka wa nyuma, mwambie hilo sio fungu lako. Wale washindi wangenisaidia kumpigia Bwana Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Haleluya. Wangapi wanaamini fungu lao ni kuinuka? Wangapi wanaamini fungu lao ni kuinuka? Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Nataka nikwambie kuna siri ambazo Mungu amenifundisha, na hizi siri kabla sijakupa, nataka nikuambie ukweli ambao mimi siku hizi napenda kutafuta ukweli wa neno la Mungu. Na hapa nitakupa kweli angalau 7 ambazo unapaswa kuzijua kabla hujajua siri za wewe kukaa katika majira mapya. Na siri namba, kweli namba 1 ambayo inapaswa kuifahamu, lazima uinuke na kutangazia hali unayokutana nayo ya kwamba sio mwisho wa maisha yangu. Refuse and talk to your situation that this is not my final. Sema na hali hiyo. Hiyo ni ukweli. Kwa sababu ni katika maisha yangu, ni kokote nilikopitia, kama niliinuka ni kwa sababu nilianza kusema na hiyo hali kwamba hii hali hautakaa uniguse. Hii hali hautakaa uniumize. Angalia kwenye kitabu kile cha ambacho tumesoma mstari wa 7, Biblia inasema Mungu anamwambia Musa, nimeyaona mateso yako, nimeyaona mateso ya watu wangu. Na anarudia tena, kilio cha wana wa Israeli kimenifikiria, nimeyaona hayo mateso. Si kama ulikuwa ufahamu chochote unachopitia, Mungu yuko pamoja na wewe. Iwe ni umefaulu, iwe umeendelea, iwe umefanikiwa, bado Mungu yuko pamoja na wewe. Lakini hata kama umepata changamoto fulani kwenye maisha yako, Mungu hajakuacha. Anasema nimeyaona, ninatambua wapi unapopitia. Hawa wana wa Israeli hawakujua. Miaka mingi iliyopita Mungu alisema na Ibrahim, akamwambia watu wangu wataenda Misri na watakaa utumwani miaka 400. Hawakujua. Nataka nikwambie, kama ulikuwa hujui hiyo changamoto unayopitia, Mungu alikuwa amekuandikia kwamba upite kwenye hiyo changamoto. Lakini habari njema nataka nikwambie, huo sio mwisho wa maisha yako. Huo sio mwisho wa maisha yako. Inasema huo sio mwisho wa maisha yako. Kuna habari njema ni kwamba hiyo hali haitaendelea kukandamiza hapo katika jina la Yesu. Kama unaamini hilo, ungempigia Bwana Yesu. Acha Yesu asikie. Haleluya. Huo sio mwisho wa maisha yako.
Lazima ujue hiyo ndio ukweli. Lazima kila mara jifunze kusemesha. Na huo ndio ukweli. Hatupiti kwenye hali zikakaa hapo miaka yote. Hali tunazozipitia kesho hautaziona tena. Lakini sio mwisho kwamba hutapitia hali nyingine. Utakutana na hali nyingine, halafu iambie kama yule mjomba wako hali fulani, basi nilivyompiga na wewe nitakushughulikia. Halafu nayo itapita. Halafu naambia na hiyo hali, unaambia na wewe umemuuliza yule shangazi yako niliyempiga mwaka jana, na wewe pia nitakushughulikia. Haleluya. Haya ndio maisha ya mtu mwenye imani katika jina la Yesu. Lakini na watu wengine akishapata changamoto wengine anaweka mikono kwenye kichwa, anasema why, hii Mungu gani huyu? We uwe na adabu, mwambie mwenzako uwe na adabu. Mungu anabaki kuwa Mungu. Haleluya. Inasema Mungu anabaki kuwa Mungu. Wangapi wanampenda Bwana Yesu? Mpigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Lakini jambo la pili, kweli namba 2 ambayo nilijifunza ni kwamba kataa wakati wote kukata tamaa. Kataa. Sijakwambia siri hapa, ninazungumzia tu habari ya kweli nilizojifunza kwenye maisha. Moja ya kitu, kataa kukata tamaa. Hao wana wa Israeli walikuwa wamekaa miaka mingi, miaka 430. Walikaa miaka 400 hawakuona kitu chochote. Pengine wale waliokuwa ni viongozi walikuwa wanajua kwamba mambo yote yatakaa sawa sawa. Wale viongozi wao wana wa Israeli, maandiko yanatuambia wakakaa miaka 410. Wana wa Israeli walikuwa wanajua wanatakiwa kutoka kwenye utumwa baada ya miaka 400, lakini ikaongezeka miaka 400 plus 20 mpaka miaka 400 plus 30. Lakini kitu kimoja ambacho kinanivutia, hawa watu waliendelea kutumaini. Haleluya. Waliendelea kuwa na tumaini kwamba siku moja tutatoka hapa. Na ndio maana, kwa nini nasema hivi? Biblia inatuambia walililia Mungu. Amna mtu anaweza akalilia Mungu kama amekata tamaa. Sasa mtu ambaye anaenda kwa Mungu ni mtu ambaye kwanza hajakata tamaa, bado anaamini kwamba pamoja nimeshindwa njia hizi zote, lakini Mungu aliye mwema anaenda kunisaidia. Haleluya. Na mimi nataka nikwambie hakuna kitu kibaya kama kukata tamaa. Siku zote watu ambao wamefanya mambo makubwa ni watu ambao hawajakata tamaa. Mgeukie mwenzako mwambie kataa kukata tamaa katika jina la Yesu. Na kweli namba 3 ambayo nimejifunza kwenye maisha na hata maisha haya ya mtumishi wa Mungu Musa ni kwamba mtazamo wako, kiwango cha mtazamo wako kinaamua urefu wa umbali wako unakokwenda. Yaani kiwango cha mtazamo wako kinaamua umbali unakokwenda. Your attitude determine your altitude. Wale wanaojua Kiingereza. Your attitude determine your altitude. Sitaki kukuambia kama vile labda nakutia tu moyo, lakini nataka nikwambie ujue ndivyo ilivyo. Wengine walitafsiri wakaona ni mapanzi. Wengine walijiona wao ni mapanzi, walitafsiri wakaona wao ni mapanzi, wakajiona wao ni mapanzi. Wengine walitafsiri wakaona ni chakula. Ukasoma kwenye kitabu cha Hesabu ule mlango wa 13 na mlango wa 14. Wana wa Israeli walituma wapelelezi kwenda kuangalia. Walipokuwa wanaangalia majitu yale waliyokutana nayo, 10 kati yao wale wapelelezi wakasema wale ni majitu makubwa, tukajiona nafsini mwetu kama mapanzi. Lakini Caleb na Joshua, hao watu wakasema hapana, wale watu ni chakula kwetu, tena tupande mara moja. Haleluya. Na mimi nadhani nikwambie kitu kimoja, mtazamo, jinsi unavyotafsiri mambo unayokutana nayo kwenye maisha yanaweza yanasababisha au yanaamua umbali unakoelekea. Ukitafsiri kwamba mimi ni panzi, mimi siwezi kufanya jambo lolote, mimi nimeandikiwa kushindwa, mimi ni mtu wa kurudi nyuma, mimi ni mtu ambaye ni wa hasara, mimi nimechukiwa, mimi sitawahi kufanya vizuri, mimi sitawahi kupata kazi. Unapoendelea kujitafsiri hivyo, ndio hali hiyo inaendelea kukufuatilia. Lakini wale watu wa imani wanasema no, hata kama nilishindwa jana, kesho ninaenda kushinda. Hata kama juzi nilishindwa, lakini mwezi uliopita nilishindwa, Mwezi huu ni mwezi wangu wa kushinda katika jina la Yesu. Hawa ni watu ambao wana mtazamo ulio sahihi kutokana na hali ambayo wanakutana nayo mbele yao. Mabibi na mabwana, nimekuja kukuambia mchana huu wa leo ya kwamba geuza unavyotazama. Ukigeuza uwe na uhakika, ukijiona panzi utakuwa panzi, ukijiona wewe umeshindwa utashindwa, ukijiona wewe ni mgonjwa utabaki na ugonjwa. Lakini ukiinuka ukasema kwamba kama Mungu wangu aishivyo, kwa kupigwa kwa Yesu mimi ni mzima, ukaendelea kuamini hivyo, inakwambia hatutawahi kukuzika na ugonjwa wa aina yoyote katika jina la Yesu. Sijui kama kuna watu wananielewa hapa, wangenisaidia kumpigia Bwana Yesu makofi na vigelegele. Ndio maana Musa, ukiangalia ule mstari wa tatu, aligeuka na akasema nitaangalia haya maono ya ajabu. Haya maono ya ajabu ambayo sio ya kawaida, ya kijiti kinateketea lakini hakiteketei. Kijiti kinateketea lakini hakiteketei. Haya sio maono ya kawaida. Haleluya. Kwa nini Mungu alijitokeza hivyo? Alitaka kumuonyesha kwamba wewe unao mtazamo kwamba mti ukianza kuteketea unateketea mpaka unakuwa majivu. Lakini mimi Mungu nikiwa kazini, mti unaweza teketea halafu usimalizike kuteketea, ukabaki unateketea unateketea unateketea. Sijui kama kuna watu wananielewa. Katika hali unaoipitia, kama uko na Mungu hautateketea. Kama hauna Mungu lazima utateketea, utakuwa majivu. Lakini mimi na wewe watu wa imani tumekuja hapa kumwabudu Jehova, hatutateketea, hatutateketea katika kizazi hiki, katika mfumo huu, katika majira haya mapya. Nina uhakika mimi na wewe tunaenda kuvuka tena tukiwa salama, tukiwa tumefanya mafanikio yasiyo ya kawaida. Wale washindi wangenisaidia kumpigia Bwana Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Hakuna kuteketea ukiwa na Mungu. Kamuuliza kina Meshaki, Abednego na Shadrach, wanapita katikati ya moto. Biblia inasema walipotolewa hata nguo zao hazikuwa na moshi. Wale waliwaingiza waliungua, lakini yeye Meshaki na Abednego na Shadrach badala ya kuungua wakacheza mziki kwenye moto. My God. Kwa nini walifanya namna hiyo? Kwa sababu kulikuwa na mtu namba 4 aliyekuwa katikati yao. Mabibi na mabwana, nakwambia sio moto unaoamua maisha yako, bali kuna Mungu aliyeumba moto. Kuna Mungu ambaye anatawala vitu vyote. Akiwa katikati ya mapito yako, uwe na uhakika lazima utashinda. Sijui kama kuna watu ninaongea nao hapa, hawa wangenisaidia kumshangilia Jehova, maana huo moto unaopitia hautakuteketeza. Inakwambia hautakuteketeza, hautakuteketeza. Huo moto hautakuteketeza, hautateketea, bali utaendelea kusimama, utaendelea kusonga mbele, utaendelea kufanikiwa, utaendelea kuinuliwa, utaendelea kukumbukwa. Kibali cha Mungu kitasimama na maisha yako katika jina la Yesu. Kama unaamini hiyo ni neno la kinabii kwenye maisha yako, ungempigia Bwana Yesu makofi na vigelegele. Oh, sitateketea, maana niko na Bwana, ni ndani yake ninaishi, ndani yake ninatembea na kuwa na uhai, ndani yake ninaishi, ndani yake ninatembea ninakuwa na uhai. Ukiwa na Mungu uwe na uhakika hakuna jambo lolote litakalo kuangamiza, maana Mungu tunayehubiri habari zake, yeye amesimama upande wetu. Yeye anajua mambo yote tunayoyapitia, yeye anajua yale yote ambayo yanatusumbua, yeye anajua yale yaliyotutoa machozi. Pengine hata kuamka asubuhi ya leo umeamka ukiwa ni kama umepigika, machozi yalikuwa yamejaa kwenye kifua chako, ukiangalia mbele unaona hakuna mwelekeo. Nina habari njema kukuambia, hicho unachokiona hakina nguvu zaidi ya Mungu ambaye anaweza fanya mtu ukateketea, lakini usiteketee. Hai, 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 hai. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Mgeukie mwenzako mwambie, ninaona ukifanikiwa kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Haleluya. Na jambo lingine ambalo nitaka kusema hapa ambalo ni muhimu sana, lazima ujifunze, angalia, kutazama yale unayokutana nayo kama matukio, lakini sio kama matukio ya muda. Yes. Jifunze kuangalia mambo yote unayokutana nayo kama matukio ya muda. Sema matukio ya muda. Anayeamua kutoka kwenye tukio lolote ni Mungu uliye naye na wewe ambaye amekuumba. Mwanadamu hakuumbwa kutawaliwa na tukio, ila mwanadamu ameumbwa kutawala tukio. Si kama kuna watu wanaelewa ninachozungumza. Na ndio maana hata watu ambao wameshinda kwenye maisha ni watu ambao waliweza kukabiliana na matukio, lakini wakaona kama matukio ambayo wanaweza shinda. Sema haleluya. Nilikuwa nasoma habari za Thomas Edison. Wangapi wanamjua Thomas Edison? Yes, Thomas Edison ndio aliyegundua hizi balbu. Thomas Edison aligundua balbu, lakini ili afikie kwenye kupata hiyo balbu alifanya majaribio mara 999. Alianza na jaribio la kwanza likashindikana. Akaanza na la pili likashindikana. Akafika mara 100, jaribio la 100 likashindikana. Akafika jaribio la 300 likashindikana. Kila mara anasema ninajua hii balbu itawaka. Anayo ndoto ndani mwake, lakini matukio anayokutana nayo yeye anaona ni matukio kama ngazi ya kumwelekea kwenye ugunduzi wake. Sasa akifika mara 999 akasema sasa nafanya hii mara ya mwisho nione nini itatokea. Mara ya 1000 leo hii tuna balbu katika jina la Yesu. Oh, ungempigia Bwana Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Ninachotaka kuambia hapa ni kitu gani? Kwenye maisha lazima uone ni matukio. Yes. Hayo unayokutana nayo ni matukio ambayo utayashinda. Pengine ukaangalia Musa alijaribu kuokoa wana wa Israeli, sababu alikuwa ameshajua yeye ni Muisraeli. Akataka kutumia nguvu zake kuokoa wana wa Israeli. Alijaribu mara ya kwanza akaona kama imefanikiwa, maana aliua. Akajaribu mara ya pili kutenganisha ugomvi uliokuwepo kwa wale wana wa Israeli, Waebrania wanagongana wao kwa wao, ndio wakaenda kumsema, akasema wewe unataka kututenganisha, amini kutuamua, au tukaseme juu ya wewe umeua. Biblia inatuambia Musa ndipo akakimbia na akaanza kutafutwa kwa sababu alikuwa ameua. Angalia, Musa hakuwa amekata tamaa. Aliona hilo ni tukio. Ni kweli ni tukio lilikuwa limetokea, lakini ilikuwa ni daraja lake la kufika pale ambapo Mungu alikuwa anataka kumfikisha. Sema haleluya. Kuna watu wanaelewa ninachozungumza. Ndio maana ninaposoma habari, kwa mfano niliwahi kusoma habari ya Abraham Lincoln, mmoja ya marais maarufu sana wa Marekani waliowahi kutokea. Abraham Lincoln akiwa na miaka, alianza biashara akiwa na miaka 36, 32 akapata hasara. Alafu hajakaa sawa, akapata tena, akaanza tena, akapata hasara ya biashara. Akasema ngoja niingie kwenye siasa. Akaingia siasa kwenye level hizi za chini. Mara ya kwanza akashindwa, mara ya pili akashindwa, mara ya tatu akashindwa, mara ya nne akashindwa, mara ya tano akashindwa. Watu wakaanza kumfuata, wanaambia mbona umeshindwa? Akasema no, sio kwamba ninashindwa, ila ni maandalizi tu ya kuendelea kwenye nafasi nyingine ya juu. Haleluya. Watu wakifikiri atakata tamaa, mke wake wa kwanza akafariki. Akiwa katika hali hiyo bado ikatokea nafasi nyingine, akagombea kama makamu wa rais, akashindwa. Ana kila mara akimuuliza anambia nilikuwa naendelea kuandaliwa kuchukua nafasi, na baadaye akaja kuwa rais wa Marekani, akashinda ule urais. Haleluya. Oh, sijui kama kuna watu ninaongea nao hapa hao wana. Hicho unachokutana nacho ni tukio tu, na inategemea unatafsiri hilo tukio kama ngazi ya kupeleka mbele au ngazi ya kukurudisha nyuma. Unapoweka mikono ukasema kwa nini mimi, kwa nini mimi, tayari umepanda ngazi ya kushuka. Lakini wa imani wanapoona tukio lolote limetokea, wanatuliza kwanza ile munkari yao, wanatuliza ile hisia zao, wanakaa chini kwamba kwa nini jambo hili limetokea, halafu wanatafuta namna sahihi ya kibibilia ya kuondokana kwenye hiyo hali. Sema haleluya. Na ndio maana utakuta watu wa namna hiyo siku zote watakuwa kwenye maneno yao wanakiri ushindi.
Siku zote hao watu, mimi nimekaa na baadhi ya watu wa namna hiyo. Siku zote ukikutana naye hajawahi kukiri kushindwa. Siku zote anaamini ni kusonga mbele. Hata kama amepata hasara jana, hata akiinuka ukimuuliza anasema no, ilikuwa tu ni jambo lilijitokeza, lakini leo ninategemea nitapata faida namna hii. Siku zote hawa ni watu ambao wanafanikiwa. Sema haleluya. Sema haleluya. Lakini sasa wewe umeshindwa tu kidogo, tayari umeinama. Ninakuombea kuanzia leo utoke kwenye hiyo hali katika jina la Yesu. Inasema toka kwenye hiyo hali ya kushindwa katika jina la Yesu. Kuna watu leo wako majumbani, leo kuna watu wako kwenye maofisi, leo kuna watu wako mitaani, hawawezi fanya jambo lolote kwa sababu walipata hasara labda mara moja mara mbili. Mwenzako alipata hasara karibu mara 7 au mara 8, lakini ndoto yake ilikuja kutimia. Nami nataka nitabiri kutokea kwenye hii madhabahu, hiyo hali unayopitia hata kama ni ya miaka 400, yuko Mungu ambaye tunamwabudu, siku moja atakutoa kwenye hayo mateso. Nami nataka nitangaze, utamwona Bwana anakwenda kumwabudu Jehova. Pigia Bwana Yesu makofi na vigelegele. Haleluya, haleluya. Oh, majira mapya yanahitaji tafsiri sahihi ya kile unachokutana nacho. Haleluya. Bwana asifiwe. Jambo la moja la mwisho ambalo nataka niliseme hapa ni juu ya kutokuruhusu yale matukio ulioshindwa ya wakati uliopita kukutawala kwenye maisha yako ya mbele. Kwa sababu nataka nimalizie hapo ili nikusaidie, kwa sababu ya leo ni siku ya kusifu na kuabudu, na natamani tupate muda mzuri kabisa wa kumsifu Mungu na kumwabudu Mungu. Sema haleluya. Kweli ambayo nimejifunza namba 5, kumbuka hapa sijazungumza zile siri ambazo ziko 7. Lakini nataka ujue kitu kimoja ambacho nimejifunza kwenye maisha. Usiwahi kuruhusu matukio uliowahi kushindwa nyuma ya ukayatumia hayo matukio na ukayaruhusu kuingia kwenye maisha yako ya baadaye. Do not allow your former mistakes to dominate your future. Usikubali hata siku moja kuruhusu. Inawezekana kabisa biashara yako ilianguka kabisa. Inawezekana uliwahi kuanza urafiki, ulipofika uchumba ukavunjika. Inawezekana kabisa kuna watu waliwahi kukudanganya au kutapeli. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja, usiwahi kubebana na hayo mambo. Usiwahi kubebana na hayo mambo hata siku moja. Sababu hayo mambo ukibebana nayo huwezi yabadilisha. Ni matukio yaliwahi kutokea, lakini huwezi yabadilisha. Maana yake mimi siwezi badilisha historia yangu, hata wewe huwezi badilisha historia yako. Lakini na uhakika kukwambia unaweza badilisha maisha yako ya mbele katika jina la Yesu. Kuanzia hapa unaweza andika maisha mapya ikabaki kama historia. Kila mmoja na historia ya aliwahi kushindwa mahali fulani, lakini kila mmoja ni victim wa kushindwa mahali fulani. Lakini mimi na wewe tunapoenda mbele, sisi ni washindi katika jina la Yesu. Maana yake tunaweza kufanya mambo makubwa, haijalishi hali gani tunayokutana nayo. Inawezekana ni mazingira magumu, ni mazingira ya uchungu, ni mazingira ya kutoa machozi, lakini na habari njema nimekuja kukuhubiria ya kwamba kuna Mungu anaweza badilisha maisha yako ya mbele katika jina la Yesu. Oh, wale washindi wangenisaidia kumpigia Bwana Yesu makofi na vigelegele. Haleluya, haleluya. Ninataka nikwambie mbele yako lazima ushinde katika jina la Yesu. Inasema mbele yako lazima ushinde katika jina la Yesu. Oh, ninaona washindi wameanza, nyuso sasa zimeanza kutia moyo katika jina la Yesu. Nilikuwa naangalia hizi nyuso naona zimepinda, utafikiri ile dawa ya mbu. Nilikuwa naangalia nasema hawa watu mbona nafsi zao zimepinda kama dawa ya mbu. Sasa ninaona zimeanza kukonjoka. Ninaona mbele yako kuna ushindi wa ajabu katika jina la Yesu. Oh, haleluya. Inasema haleluya. Nilikuwa ninasoma nilikuwa nafanya utafiti mahali, na adui ni mwongo sana. Mimi mwenyewe ni victim. Jana nikakaa nilala mkesha hapa na baadaye nikaamkia hapa, alafu nikaanza kufanya maandalizi yangu. Kuna kitu hiki ambacho Mungu amenifundisha.
Kwa hiyo nikaanza kukiweka vizuri, na unajua mimi ni mwalimu, napenda sana kukaa hapa, nina notes page hapa, page 12, na mimi ni page iko namba 5 ambayo ndio namalizia leo. Kwa page 12. Sasa nikiwa katika maandalizi hayo nikaanza kuandika, nafikiri kwa sijui page ya 10. Kwa nikaweka kompyuta yangu pembeni, nikakaa. Nilipofika tumemaliza kikao, nikaona ngoja niende kwanza nyumbani kwa sababu nimechoka na sijatoka jana juzi nimetoka. Nikasema ngoja niende nyumbani, nikifika ni ile angalau, maana nilikuwa sijala. Halafu niombe tena nirudi kumalizia notes zangu. Kuja kuangalia kwenye kompyuta hakuna notes. Oh my, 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 my. Yaani nilitafuta, nikataka kumpigia kijana wangu Mafuru, nikatafuta, nikasearch, amna popote. Sikumbuki ni wapi nilizima au nilidelete, sikumbuki, maana najua kutumia kompyuta. Lakini nikajitia moyo kwa Bwana. Haleluya. Nikasema sasa nitakula vizuri, nitalala, nikiamka usiku nianze maendeleo, nianze na leo haya maandalizi nimeandaa leo, na ni ukurasa 12. Ay, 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 haleluya. Oh, nilikataa hali hiyo ya nyuma kudidominate kwamba sitaweza kuhubiri siku ya leo. Ninataka nikwambie, inawezekana na wewe umebebana na mambo ambayo uliwahi kushindwa huko na unayatafakari, utafikiri kwamba ndio malaika wako. Ngoja nikwambie, hayo unayoyatafakari hayawezi kukusaidia chochote, kwa sababu ulishindwa. Baada ya kutafakari ulishinda, unatafakari yale ulioshindwa. Oh, wale washindi hawatafakari walioshindwa, wanatafakari yale walioshinda katika jina la Yesu. Haleluya. Sasa nilipokuwa ninasoma soma hii, nikakutana na habari ya dada mmoja anaitwa Joni Eareckson. Joni Eareckson. Ya, labda nitumie, sijui kama natamka vizuri, natamka Kitanzania. Anaitwa Joni Eareckson. Joni Eareckson huyu ni dada, alipewa hilo jina na baba yake. Babake alikuwa anaitwa John, ambaye alikuwa ni wrestler au alikuwa anapigana mieleka. Kwa hiyo walipozaa mtoto wa kike wakampa Johnny, kwa maana ya Joni badala ile John ya J A H N N. Kwa hiyo huyu mtoto akakuwa akipenda sana michezo. Akakuwa akipenda michezo sababu alikuwa anaangalia baba yake jinsi ambavyo alishinda Olympic. Tena aliingizwa tu kwa bahati mbaya kwa sababu timu ilikuwa imekamilika, lakini wakamuongezea tu hivi na akaenda akafanya maajabu baba yake. Kwa alipokuwa anasikia habari za baba yake, huyu mtoto akakuwa akipenda michezo mbalimbali, tennis, kuogelea, kufanya michezo mbalimbali. Sasa siku moja akaamua mwaka 1967 alikuwa anaenda kuogelea. Sasa alipokuwa anaogelea akarukia mahali, kumbe maji ni mafupi, kwa akavunja shingo, akavunja huku shingo na bega. Kwa matokeo yake akapooza kuanzia hapa kwenye mabega mpaka huko chini, akapooza. Sasa ile muda wa kwanza ulikuwa ni frustration, akawa ni mtu wa kukata tamaa, ni mtu anayetaka kujiua, kwa sababu kinachofanya kazi ni huku tu juu, huku chini kote yuko hapo tu. Kama akawa ni mtu anaona amekuwa useless. Kumbuka alikuwa anapenda kufanya hiyo michezo. Lakini alipofika mwaka 67, baada ya kuparalyze, akapitia hayo mambo, inasemekana wakaanza kumfundisha. Baada ya kuwa amemtibu, wakaona sasa anaweza kukaa vizuri, wakaanza kumfundisha namna ya kuandika kwa kupitia meno. Kwa anamwekea karatasi, anafanya hivi, anaandika. Kwa akaanza na kuchora. Kwa akaanza kuchora kwa kutumia kichwa. Na unajua akaanza kuwa mchoraji maarufu. Oh my God, my God. Baada ya hapo akaanza kujifunza, akajifunza kitu kingine. Akaanza kujifunza namna ya kuandika vitabu kwa kutumia program software, I mean program fulani kwenye kompyuta ambayo unaongea alafu inakusaidia kuandika maneno. Kwa hiyo akaanza. Leo hii huyo Joni Eareckson ni mmoja wa watu ambao wamechora michoro na amekuwa ni mtu aliyefanikiwa sana na ameandika vitabu zaidi ya 40. Hey, come on.
Inasema ungempigia Bwana Yesu makofi na vigelegele. Lakini na amecheza na sinema. Na amecheza na nini? Na sinema, kwa sababu ya hiyo story yake akatengenezea sinema. Bali nikueleze kitu kimoja, ni kwamba angeweza kubaki katika kupooza kwake. Sio kwamba ametoka kwenye upoozaji wake, lakini kutokea katika hali hiyo akajua kwamba bado anaweza kufanya kitu cha maana kwenye maisha. Haleluya. Mabibi na mabwana, nimekuja kukuambia mchana huu wa leo, unaweza fanya kitu chema mbele yako katika jina la Yesu. Sijui kama kuna watu wananielewa hapa. Musa alikuwa ni kigugumizi. Musa alikuwa ni mtu wa aibu. Musa alikuwa hajui kama anaweza kuongoza watu, lakini alipotokewa na maono akaona kijiti kisichoteketea kilibadilisha hatima ya maisha yake. Haleluya. Oh, na mimi nimekuja kukutangazia kwamba kile ulichoona siku ya leo kwenye madhabahu, kile ambacho unapokea leo kutoka kwenye madhabahu, ni kwamba Mungu anaweza badilisha maisha yako katika jina la Yesu. Haijalishi ulianguka, haijalishi ulipigika, haijalishi ulipata hasara, pengine watu walikukataa, pengine watu walikutenga, watu hawakuthamini, lakini nina habari njema kukwambia, tuna Mungu ambaye anaweza badilisha historia yako. Hawezi kuishughulikia, lakini anakuandikia mbele yako. Mimi siendi kwa kuangalia nyuma, wala hatutembei kwa kuangalia nyuma, tunatembea kwa kuangalia mbele. Nami nikiangalia kule mbele, ninaona maandiko yananiambia, inajua mawazo ninayokuwazia, hii mawazo mema, kukupa tumaini katika siku zako za mwisho. Mabibi na mabwana, kuna kitu chema Mungu anakuwazia kule mbele ya safari yako. Huko ndiko ambapo kuna ushindi. Kuna kitu Mungu alikuahidi, ukiangalia huku na huku hauoni kama kinaenda kutimia. Umejitahidi kwa mkono wako kama Musa, umejitahidi kama Ibrahimu, lakini nakwambia Mungu hasaidiwi. Yeye anasema mimi niko ambaye nipo, inafanyika vile ninavyotaka lifanyike. Alimsaidia Ibrahim, alimsaidia Mungu akaanguka kwenye uzinzi. Nakwambia Musa alimsaidia Mungu akaua, lakini waliporudi kwenye line, inataka kuambia Israeli alitoka kwenye utumwa, Isaka alizaliwa. Nataka nikwambie wewe ulioko hapa, mi baba na mama, wewe kijana ulioko hapa, haijalishi hali gani umeipitia, kuna mahali naona kule mbele, kuna mahali naona unaelekea, kuna mahali Bwana anaenda kutenda, kuna mahali kuna ushindi mbele yako. Mbele yako kuna ushindi, mbele yako kuna uzima, mbele yako kuna faida, mbele yako kuna kukumbukwa, mbele yako kuna kazi njema, mbele yako naenda kuolewa, mbele yako naenda kuoa, mbele yako naenda kujenga, mbele yako naenda kuwa na kiwanja, mbele yako naenda kujenga, unaenda kuendesha. Sijui kama kuna washindi hapa. Wangepiga Bwana Yesu makofi. Haleluya, haleluya. Sijui kama kuna watu wananielewa hapa. Wale ambao wananielewa wangempigia Bwana Yesu makofi na vigelegele. Na ndio maana katika majira haya mapya tumekwisha vuka. Oh, sijui kama kuna watu wamevuka. Huu mwezi tumevuka, tumeingia majira haya mapya. Uwe na uhakika tutamuona Mungu. Haitaamuliwa na wanasiasa, haitaamuliwa na wanadamu, haitaamuliwa na wazazi wako, haitaamuliwa na kabila lako, haitaamuliwa na elimu yako, haitaamuliwa. Ngoja nikwambie, itaamuliwa na Mungu ambaye anasema mimi niko ambaye niko, niko ambaye niko. Yesu wetu ambaye tunamwabudu, yeye yuko ambaye yupo. Kama unaamini ungempigia Bwana Yesu makofi na vigelegele. Anaweza kuanza upya kwenye maisha yako. Yes. Sisi unavyotuona hapa tunajua mahali Mungu alitutoa. Tulikuwa hatuna hata address. Lakini leo yale aliyoyafanya yanashangaza. Simama kwa miguu yako pale ulipo. Yale aliyoyafanya Bwana Yesu yanashangaza. Inasema yale ambayo Mungu ameyafanya yanashangaza. Wangapi wanaamini Mungu amefanya mambo mengi ya kushangaza? Haleluya. Acha kusikiliza zile habari za mbaya mbaya. Mahubiri, shetani anapenda sana kuleta mahubiri ya wewe kushindwa. Ndio anapita huko kwenye masikio yako, yanakuambia wewe mbona hapo ulishindwa, mbona pale ulishindwa, mbona kile kufanya. Nina habari njema, kuna ukurasa mpya umeshafunguka kwenye maisha yako.
Na ukurasa wako anasema ninajua mawazo ninayokuwazia ni mawazo mema katika jina la Yesu. Oh, anasema ni mawazo mema katika jina la Yesu. Nasema ni mawazo mema katika jina la Yesu. Haleluya. Mungu akisema amesema. Na akisema kitu uwe na uhakika atakitimiza. Ipita miaka 400 plus 30. Lakini Mungu hakubadilika. Wengi walizaliwa wakaona hivi kweli Mungu atatimiza, na wakafa. Hawajaona kama kumetimiza. Walitokea wengi walifunga na kuomba na wakafa hawajaona. Lakini Mungu hakubadilika. Akishasema kitu uwe na uhakika anamaanisha hivyo alivyokisema. Haleluya. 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 Na mimi nataka nikwambie wewe ulioko hapo, moyo wako pengine ulikuwa umekata tamaa, umeinama, jitie moyo kwa Mungu. Ni tukio tu lilitokea, wala utaliona tena katika jina la Yesu. Nasema utaliona tena katika jina la Yesu. Nasema utaliona tena katika jina la Yesu. Ni tukio tu lilitokea, lakini hautaliona tena. Watu wenye imani hawaongozwi na matukio, wanaongozwa na neno la Mungu. Wanaongozwa na neno la Mungu. Na Biblia inatuambia mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Nyanyua mikono yako juu. Pengine uko hapa hujaokoka, au pengine unanitazama mahali popote ulipo, na ungependa kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi. Ndio tumaini letu. Tunalo tumaini ambalo la kwenda mbinguni, na Yesu amekaribia kurudi. Angalia matukio mbalimbali yanayotokea duniani. Hauwezi enda mbinguni kama hujaokoka. Hautaenda mbinguni kwa sababu unafahamiana na askofu au mchungaji au mwalimu au nani. No. Utaenda mbinguni kwa sababu Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Haleluya. Kwa kama uko hapa au unaniangalia kwa YouTube, nataka ufuatilize sala hii. Kama hujaokoka, fuatiliza sala hii. Nyanyua mkono wako juu wewe ambaye hujaokoka, na nitafurahi kukuombea na utafuatiliza sala hii. Nyanyua mkono wako wewe ambaye hujaokoka. Wewe ambaye hujaokoka, nyanyua mkono wako hapo ulipo, kama uko hapo katikati ya ibada hii. Na wewe ambaye unaniangalia, fuatiliza sala hii kama unataka kuokoka na hujaokoka. Sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi. Nimesikia neno lako jinsi ambavyo ulibadilisha maisha ya wana wa Israeli. Leo hii nimetambua ya kwamba mimi ni mwenye dhambi. Sikustahili hata kuangalia na kusikia mahubiri haya. Lakini leo hii kwa moyo wa dhati, bila kushawishiwa na namna yoyote, bali wewe Mungu, ninaamua kwa hiari yangu kuokoka. Ninaomba unisamee dhambi zangu zote kabisa nilizozifanya mbele yako katika jina la Yesu. Ninaomba unisamee. Naomba unioshe na kuniondoa kwenye kila uasi, makosa, dhambi na kila aina ya mambo niliyoyafanya kinyume cha mapenzi yako. Ninaomba unisamehe katika jina la Yesu. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima, ili kuanzia siku ya leo nitembee katika makusudi yako, nitembee katika kusudi lako, na unigeuze na unifanye vile unavyotaka nifanyike. Uniumbe upya moyo wangu na mtima wangu katika jina la Yesu. Asante Yesu kwa kuwa umeniokoa, nami nakufungulia mlango wa moyo wangu. Ninakukaribisha uingie ndani ya moyo wangu na katika maisha yangu. Asante kwa kuwa umeniokoa katika jina la Yesu. Amen. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya wale ambao Mungu ametuangalia kwa njia ya YouTube katika somo hili au masomo yale mengine. Ninaomba wewe Yesu ukazaliwe kwa upya kwenye maisha yao. Weka alama, na siku moja utakaporudi kuchukua kanisa, awe mmojawapo ya wale wengi Watakaorithi uzima wa milele katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele.
Hallelujah. Bwana amejibu maombi yetu. Nashangilia sababu Mungu amejibu haja ya moyo wangu. Ninashangilia sababu Mungu amejibu haja ya moyo wangu.
Yes.
Ninashangilia, nashangilia
Labda nikuruhusu, unaweza kuja hata hapa mbele kama unaona unapita mahali ambapo ungetamani uwekewe mikono.
amejibu amejibu haja ya moyo.
Unaweza kuja hapa mbele kwenye madhabahu ukapiga magoti ukamlilia Mungu. Ninakupa kama dakika 5 ili uweze kuomba mbele za Mungu ili utoke kwenye hiyo hali.
Ninashangilia
Na wewe ambaye unatuangalia kwa YouTube, endelea kumuita Mungu pale ulipo, maana yeye anajibu maombi na haja ya moyo wangu.
amejibu haja ya moyo.
Jesus.
Ninashangilia, nashangilia sababu Mungu amejibu haja ya moyo.
Makababobobosheke. Makarobobobosheke meme. Ora babababosaka. Makarabababoseke. Oh.
Ninashangilia, nashangilia sababu Mungu amejibu haja, amejibu haja ya moyo wangu.
Mungu
Ninashangilia, nashangilia sababu Mungu amejibu haja ya moyo wangu.
na wale wanaotazama ya kwamba Mungu kaingilie kati yale ambayo Baba wanayopitia, yale ambayo Baba wanayopitia, yale ambayo wanayopitia, Baba ukawatoe kwenye kila aina ya mateso, kila aina ya machozi, kila aina ya mahangaiko, kila aina ya kushindwa, kila chochote cha kurudishwa nyuma, Baba watoe.
Amejibu haja ya amenijibu yo. Sikia maombi yangu, amejibu haja ya moyo wangu.
Nyosha mkono wako Bwana, Baba ukaingilie kati, ukawatoe.
Nilikuwa sijiwezi, leo Bwana ameniinua, amejibu haja
Angalia Baba, hawa mama wanakulilia wewe Mungu, ingilia ndoa zao, ingilia kati maisha yao, ingilia kati watoto wao, ingilia kati wajukuu zao, ingilia kati katika jina la Yesu, ingilia kati mashamba yao na mifugo yao Baba na kazi zao, yale ambayo Baba yalikuwa yamekwama, inaomba ingilia kati Bwana, achilia mkono wako Bwana, mkono wako Jehova, mkono wako uponyaji, uende uguse maisha yao, uende uguse maisha yao, uende uguse maisha yao.
ya moyo Yeah. Hallelujah. Hallelujah, yes.
Wale ambao ni wagonjwa, yes, wale ambao ni magonjwa, inaachilia uponyaji, inaachilia nguvu ya uponyaji, ikateremka juu yao, inakemea kila aina ya nguvu ya giza,
Hallelujah. Oh, amejibu haja ya moyo wangu. Amejibu haja ya moyo wangu.
nguvu za kila aina ya nguvu za giza, magonjwa kila aina, toka kwenye vifuno vyao, toka kwenye maisha yao, toka katika mifupa yao, toka kwa jina la Yesu.
Amejibu haja ya moyo wangu.
Achia ngozi zao, achia vifua vyao, achia matumbo yao, achia na migongo yao, achia kwa jina la Yesu.
Ya moyo, amejibu haja ya moyo. Oh,
Ninakemea kila aina ya magonjwa ndani yako, yakuachie kwa jina la Yesu Kristo, yakuachie kwa jina la Yesu.
hallelujah.
Pando la aina yoyote ambalo Baba hakulipanda kwenye maisha yako, hilo pando likuachie, likuachie kwa jina la Yesu. Zile hasara ulizokuwa umepata kutokana na hali ya aina yoyote, Baba wapiganie, Baba wapiganie, Baba wapiganie, Baba wapiganie, Baba wapiganie, watoe kwenye kila aina ya mahangaiko, kila aina ya hasara. Baba walipe, Baba wakumbuke, Baba wainue kwa jina la Yesu. Shakabababosha. Mungu akutendee wema, Mungu akuguse kwa jina la Yesu. Yesu, Mungu akuguse, Mungu akuguse, Mungu akuguse.
Makabababo shekereana. Ninatangaza kuanzia leo hayo mateso hautayaona tena kwa jina la Yesu. Maana umeingia kwenye majira mapya katika jina la Yesu Kristo. Amen. Pigia Bwana Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Nataka wakati huu utaweka sadaka zako, nitaombea wale watu wenye fungu la 10.
Mungu maana ni sauti ya imani.
Nitaombea pale mwishoni, lakini unaweza ukatoa au usitoe, lakini pale mwishoni utapata nafasi ya kuwekea mikono.
Shukuru Mungu kwa yote atendayo. Shukuru Mungu maana ni sauti ya imani. Shukuru Mungu kwa yote atendayo. Shukuru, shukuru Mungu maana ni sauti ya imani. Shukuru Mungu kwa yote